ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa sadaqa Allahu jalla wa ala lamma qala, na amesema kweli Mwenyezi Mungu pindi aliposema fi kitabihi, katika kitabu chake, la tahsabuhu sharran lakum, musifikirie na kudhania ya kwamba matatizo na maradhi yanapowakumba ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali vitu hivyo ni kheri kwenu nyinyi. Kaangalie Suratu Nuri aya nambari 11. Walina'lama ikhwata al-iman, na tujue ndugu zangu katika iman, anna albalaa, hakika ya mitihani, hakika ya majaribu, hakika ya matatizo, wakiu ala bni adama la mahala, yatatokea kwa huyu mwanadamu, hana njia ya kuyakimbia matatizo hayo. Wadhalika, na hilo, akhbarana Allahu jalla wa ala, ametupa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabi, katika kitabu chake, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hakika tutawapeni mitihani kwa kitu kinachoitwa hofu. Angalia leo watu walivyoingiwa na hofu. Mdudu ambaye kwamba ni mdogo, mdudu ambaye huwezi kumuona kwa jicho la kawaida, lazima umuangalie kwa kifaa maalumu ndio uweze kumuona mdudu yule. Lakini leo amekwenda kutingisha ulimwengu mzima. Watu wameingiwa na hofu, watu wameingiwa na uoga kwa sababu ya askari mdogo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema hakika nitawapeni mitihani kwa kupitia hofu, waljui, na kwa kupitia njaa. Leo watu wameingia katika njaa, kila mmoja analalamika. Maradhi haya yalipoingia, watu wamepoteza kazi zao, watu wamepoteza biashara zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqsin min al-amwali, Allah vile vile asema tutawapeni mitihani kwa kupungukiwa na mali, wal anfusi wathamarat, na nafsi za watu kutoweka, na nafsi za watu kuondoka duniani. Hebu angalieni ndugu zangu katika imani, leo ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha yao kwa kupitia maradhi haya? Ni watu wangapi? Kila siku tunasikia watu kadhaa, si nchi ile, si nchi ile, watu wanapoteza nafsi za wapendwa wao. Sio kwamba wanalitaka lile, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyelipanga hili, na hakuna ambaye kwamba ana uwezo wa kulipangua hili. Wathamarat, lakini pia matunda yatakuwa ni yenye kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi, akasema wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wale ambao watakuwa na sifa ya kusubiri. Yani yanapotokea matatizo kama haya, yanapotokea maradhi kama haya, wataweza kuwa na subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba watakaopatwa na matatizo na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wakasema ya kwamba sisi tunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea kwake. Watu hawa wanapoyakumbuka maneno haya, watu hawa wanapofanya subra, Allah anawapa zawadi gani? Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, watu hao ndio watakuwa na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao wataweza kusamehewa dhambi zao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu walioongoka katika dunia. Hakuna anayepatwa na mtihani akaweza kusubiria kama sio mcha Mungu. Yule ambaye atapatwa na mtihani na akakosa kuvumilia, akakosa subra, jua ya kwamba huyo ucha Mungu hakuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haongopi. Allah subhanahu wa ta'ala hasemi uongo. Kaangalie Suratul Baqara kuanzia aya 155 mpaka 157. Waqala shair, na amesema mshairi mmoja, thamaniyatu tajri ala nnasi kullihim, mambo manane yatapita kwa watu wote duniani. Sikiliza vizuri hayo mambo manane.
Thamaniyatu tajri ala nnasi kullihim, mambo manane yatapita kwa watu wote katika ulimwengu. Wala budda lilinsani yalka thamania, na hakuna budi mwanadamu lazima ayapate hayo mambo nane. Akasema mshairi huyu, sururun wa huznun, mambo mawili ya kwanza ni furaha na huzuni. Leo ukiwa na furaha, tarajia utakuja kuipata huzuni. Leo ukiwa na huzuni, tarajia Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuja kukupa furaha. Wajtimaun wa furqa, mengine mawili anasema mshairi huyu, kukusanyika na watu na kutengana na watu. Leo uko pamoja na familia yako, lakini ipo siku lazima utakuja kubebwa kupelekwa makaburini, itakuwa unatengana na familia yako. Wa usrun wa yusrun, mambo mengine mawili anasema mshairi, lazima mwanadamu apitie mazito na apitie mepesi. Kuna wakati utakuja kuona umekabika, kila unapoingia unahisi utapata chochote, hauwezi kupata. Yule unayemtarajia ya kwamba huenda akaniokoa leo, na yeye pia analia. Lakini unapokuwa hivyo, jua ipo siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Lakini mambo mengine ambayo mawili ya mwisho, thumma sukumun wa afya, kisha kuna maradhi na afya. Leo ni mzima, tarajia kesho unaweza kuwa ni mgonjwa. Leo wewe ni mgonjwa, tarajia kesho unaweza kuwa ni mzima. Hakuna ambaye anaifahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.